Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Hamza Fumo Felician na hapa nipo nyumbani kwa mzee Kilomoni ambaye huyu mzee kila mtu anamfahamu, ni mzee maarufu sana ndani ya klabu ya Simba na ana historia kubwa ndani ya klabu hiyo. Tumemtembelea nyumbani kwake kuzungumza mawili matatu na atatuambia mambo mengi ambayo pengine hatuyafahamu. Moja kwa moja tungependa kwanza kufahamu majina yako yote matatu, maana tumezoea tuna majina matatu kama Hamza Fumo Felicia na kwa upande wako pia.
Mimi naitwa Hamisi Ali Kilomoni, ndio majina yangu matatu.
Okay, tuje sasa moja kwa moja katika historia yako ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu watu wengi tumekufahamu kupitia klabu hiyo ya Simba.
Naam, mimi historia yangu ya Simba, kwanza sikuanza Simba. Nimemaliza shule yangu 1959, na nimekuja klabu, nimeanza kucheza timu ya Sunderland, na sio timu, nimeanza kwa kawaida. Zamani pale ilikuwa klabu ya Yanga na Sunderland, huwezi kucheza timu A kabla hujapita timu B. Kwa hiyo ilibidi nianze timu B mimi, Sunderland B. Nimecheza mechi kama tatu hivi. Wenye timu yao wazee wa Sunderland wakaona wanipandishe sasa niende nikacheze Sunderland. Kwa hiyo nimecheza Sunderland mimi miaka mitatu nacheza Sunderland, na nilipocheza baada ya mwaka wa tatu ule ilibidi nikaitwa na baraza la wazee wa klabu ya Sunderland. Nilipokwenda kwenye baraza, kwa kweli wale wazee walikuwa wanatisha, unatetemeka ukifika pale. Kufika pale wakanikaribisha vizuri. Baadaye Sharif Al-Atath ambaye ndiye alikuwa rais wakati ule akaniambia niwaamkie wazee wote, nikawaamkia, akamaliza. Nilipokaa chini akawaambia, sasa kijana wetu ndio huyu, tumemuita amekuja. Msimamisha mzee mmoja akaambia, wewe ndio utakayezungumza. Yule bwana alipoamka ndo akazungumza, akasema, kijana, tumekuita, unatuona sisi hapa wazee wa klabu ya Sunderland? Akaambia ndio. Akaambia wazee wamekuona mchezo wako na wameamua wakupandishe daraja. Kwa hiyo pale nikapandishwa daraja, nikaingia Sunderland A. Kwenye Sunderland A nimecheza. Baada ya miaka mitatu nikaitwa tena kwa wazee wangu. Nafika mle ndani wananiambia, bwana, kuitwa kwako ni kwamba sisi kama wazee wa Sunderland tumeona unaweza kutufaa kwenye kuwa katibu msaidizi. Katibu wetu mkuu hana msaidizi, na tumetizama katika vijana wote tumekuona wewe ndio unaweza ukamsaidia huyu bwana. Basi mimi kidogo nilalamika kwa sababu nilikuwa kijana bado napenda kucheza mchezo wa mpira. Kaambia, jamani, mbona mnataka kuniulia mpira wangu? Akaambia hapana.
Hapo hapo kwanza, kabla hujaingia kwenye majukumu mengine ndani ya uwanja, ulikuwa ukicheza namba ngapi?
Mimi namba ninazocheza ndani ni 6 na 9.
Tuendelee sasa.
Kwa hiyo nimecheza hizo namba, lakini baada ya hapo ndio wakaniita wazee wangu wa klabu ya Sunderland. Nilipokwenda kuonana nao akasema wananichagua kuwa katibu msaidizi wa klabu. Nikasema, jamaa, mimi mcheza mpira, nyinyi vipi mawazee? Akasema, sisi ndio wazee, tumekuona, kwa hiyo utamsaidia wewe bwana. Baada ya kumalizika hapo hakukuwa tena maendeleo zaidi, wakatuacha mimi na katibu wangu, tukakubaliana, tukaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nikawa tena mchezaji pro, katibu msaidizi wa klabu yangu ya Simba ambayo ya Sunderland wakati ule ilikuwa inaitwa Sunderland Sports Club, timu moja ngumu sana nzito katika Tanzania nzima.
Sunderland.
Na historia ipoje sasa? Maana mwanzoni mlikuwa mmepanga, hamkuwa na jengo lenu, ilikuwaje mpaka mkafikia mkawa na jengo lenu na ikaendelea?
Aha. Hiyo ilitokea baada ya mimi kuwa katibu msaidizi. Wenye nyumba pale tulipopanga waliniita siku moja nyumbani vyumbani kwao, wakaniambia, unaona mzee, sisi tumejaa huku uwani kote, tuna watu wengi sana. Sasa utatusaidia vipi wewe kijana mwenzetu? Sisi tuna bahati mbaya au nzuri, wazazi wetu walituachia waraka huu hapa, unatukataza kabisa kuwagusa nyinyi Sunderland. Sasa unatusaidia vipi? Tumeshajaa huku. Mimi nikamwambia sasa mimi nitawasaidia nini? Lakini mimi itabidi mambo haya niyapeleke kwa wakubwa zangu. Kwa hiyo nikachukua ile barua ambayo walikuwa wamepewa na wazazi wao, waraka ule unaokataza kuigusa timu ya Sunderland kwa yoyote chochote kile. Nikawapelekea, nikampa Sharif Latas. Sharif Latas akaisoma, akasema basi tuitishe kikao cha management. Tulipoitisha kikao cha management ndipo walipokubaliana kwamba nyumba ile ilikuwa ni nyumba ya vyumba 6, vitatu huku vitatu huku. Akasema basi vitatu vya upande mmoja tuwape vijana washughulikie. Kwa hiyo kazi hiyo nikapewa mimi ya kubadilisha milango na kila kitu. Tukabadilisha, tukawaita, tukawapa vyumba vitatu. Baada ya muda kidogo kama mwaka mmoja tu hivi, mimi ilini strike kwenye kichwa. Nikasema kama sasa hivi tumeshaondolewa vyumba vitatu, baada ya muda si watatuondoa na vyumba vingine vilivyobakia. Nikazungumza na Sharifu. Sharifu akaniambia, wewe mtoto mkorofi mkorofi wewe. Lakini kwa kucheka, sio kwamba kwa kukasirika. Basi akasema basi ngoja tuitishe kikao cha management. Tukaitisha kikao cha management. Lakini mimi nilimwambia mimi sio msemaji, mimi mdogo sana, utasema mwenyewe. Kwa hiyo alipoitisha kikao cha management, tukafika tukazungumza, management ikasema sasa hili swala sio la management tena, hili swala la wanachama wote. Kwa hiyo kikaitishwa kikao cha wanachama wote. Hapo sasa ndipo walipozungumza, akatokea mwenye kiwanja kile ambacho klabu ya Simba sasa hivi ilipo. Akasema kwamba mimi pale nipo nafanya shughuli zangu, lakini ujenzi ni umenishinda, lakini kwa sababu ya klabu yangu, kwa mi document ninazo zote nalipa kila mwaka, kwa hiyo niko tayari kuwapeni, lakini kwa mapatano maalum. Kwa hiyo swala hili likawa limefanyika na baraza la wazee wangu, wakapatana naye yule bwana, mwishowe akakubali kukiacha kile kiwanja, lakini kwa masharti waliopatana na wanasheria walikuwepo. Kwa hiyo waliandika mukhtasari wa namna gani wanaachana. Tukaenda City Council Dar es Salaam, waliposoma wakasema hii sawa sawa, wanao wakaandika barua wakatupeleka ardhi. Tulipokwenda ardhi wakatupa wiki mbili nikachukue hati yangu miliki kwamba watakuwa wamekisha, kwa sababu yule alilipwa na wazee pale walipopatana. Basi kwa hiyo baada ya wiki, mimi sikuenda baada ya wiki mbili, nikaenda baada ya wiki tatu. Nafika kule nakuta hati tayari imekisha tayarishwa, nikachukua nikamrudishia mwenyekiti wangu. Mwenyekiti alipoona akasema
Kweli mchapa kazi.
akasema la, wewe mtundu sana wewe. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sawa, tufanyeje? Nikamwambia hakuna cha kufanya, tuitishe kikao cha wanachama tuwaambie nini cha kufanya. Kwa hiyo tukaitisha kikao cha wanachama, mwenyekiti wangu akazungumza pale wanachama ndipo walipo, mmoja akasimama akasema kwamba yeye pale ni sehemu yake, ananyoa nyoa nywele, lakini yuko tayari kutupa. Kwa hiyo alipozungumza habari hizo tu yule bwana na mkutano naona ukawa unaishi hapo, lakini ikabidi aonane na management zote na kila kitu chake, wakakubaliana waliokubaliana. Kwa kweli mimi nikasindikiza ile nani siku ya tano yake nani City Council, Wao wakakubali, tukaenda nani ardhi wakasema tupe siku tatu, siku tatu nikawa wiki mbili, mimi nikaongeza wiki ya tatu, nikaenda nikachukua hati yangu miliki, nikaja nikampa bwana mkubwa. Nilipompa bwana mkubwa akafurahi sana. Kwa hiyo tukaitisha tena kikao cha nini tena?
Inasemekana ardhi mkaambiwa kwamba lazima muhakikishe hapa mnajenga jengo kubwa.
Walituambia hivyo, walituambia sasa hivi Dar es Salaam imebadilika. Hapa kama nyumba inajengwa sio nyumba ndogo. Nyumba ya ghorofa inatakiwa, maghorofa yanatakiwa. Kwa hiyo na kweli tukafanya hivyo. Na tukajenga ghorofa. Na majenzi yenyewe ni kwamba tulikubaliana wanachama wote, naona tukaenda tukafanya usafi pale, tukafanya usafi kabisa pakawa peupe kwenye jengo la Simba la sasa.
Pale kwenye jengo la Simba pale. Wakati huo palikuwa kuna nini huo usafi, yani mlikuta miti gani?
Palikuwa na mikungu na mikorosho kidogo ilikuwepo pale. Basi tulipofanya usafi pakawa pasafi, tukaenda City Council wakatunani kila kitu cha chake, wakaja wakapima. Walipopima tukapata hati miliki kabisa. Tulipopata hati miliki ndio chairman akaitisha kikao cha wanachama tena kwenda kuwaonyesha kwamba pale sasa hivi pasafi, kinachofuata sasa hivi ni ujenzi, lakini ujenzi hauwezi kuwepo kama hatuna pesa.
Na kipindi chote hicho sasa ulikuwa nafasi gani sasa katika dawati zima la Simba pale Sunderland?
Mimi bado wakati huo bado niko Assistant Secretary General, katibu msaidizi na mcheza mpira.
Mpira. Unatumikia nafasi mbili kwa wakati mmoja.
Nacheza mpira tena sio Simba peke yake, nacheza mpira timu ya taifa, nacheza mpira timu ya Dar es Salaam Combine, zote nilikuwa niko huko.
Huku ndani ya uongozi ni katibu msaidizi.
Katika uongozi mimi ni katibu msaidizi. Baada ya hapo tukafanya hizo shughuli. Hapo sasa ndio ikatangazwa kwa wanachama, jamani, sasa tuchangie. Anayeweza kuleta cement alete, anaweza kuleta nini alete, chochote anachokiweza akilete.
Kwa kumbe mambo ya michango ndani ya klabu kubwa hizi za Simba na Yanga hazikuanza jana.
Kwanza juzi wala jana, ni michango imeanza tangu. Kama sio michango tusingejenga. Na wanachama wakati ule walikuwa wanachama ambao wakikuahidi kitu basi atakitimiza. Sio kama sasa hivi tulivyo. Sisi wa sasa hivi tumekuwa wajanja wajanja sana kupita kiasi. Naona? Sasa kwa hiyo tukafanyisha michango. Wengine walileta pesa, wengine walileta matofali, wengine walileta michanga, wengine walileta nini michanga, alafu mawe, naona? Wengine walileta kokoto. Zilizopokuwa zimekamilika ndio tukakaa tena kikao kingine cha kupanga lini tunaanza ujenzi wa klabu yetu. Kwa hiyo wakapanga wazee, na tulikuwa tunaanzia Jumapili kwa sababu ndio siku ambayo watu hawapo kazini.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni Mzee Hamisi Ali Kilomoni huyo, mmoja kati ya wadhamini wa klabu ya Simba. Naweza nikasema ni mwenyekiti wa sasa wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba. Yaani huyu bila yeye chochote ndani ya klabu hiyo hakifanyiki. Tunazungumzia yale mambo makubwa makubwa hayafanyiki, na ni miongoni mwa watu muhimu sana ndani ya klabu kwa sababu mahala popote bila wazee basi mambo hayanyoki. Na mzee wangu, turudi tena.
Sawa. Jina hili kwenye miaka ya 60 alikuwepo, serikali ilimchagua, jina lake bahati mbaya nalisahau, waziri mmoja wa michezo. Yeye ndio alitufanya tubadilishe jina. Kwa sababu gani? Alitangaza kwamba wenye majina yanayofanana na timu za Ulaya wote wabadilishe, vinginevyo nitazifuta klabu zao kwenye michezo, kwa sababu na yeye alikuwa waziri wa michezo. Hapo ndipo tulipokaa chini tukasema, jamani, tutajistukia tuko barabarani. Akasema, kwa nini? Akamwambia, waziri si mmemsikia? Kama tusiponani, na yeye alitoa miezi mitatu tu basi.
Kwa hiyo tulipokaa chini tukaona tufanye nini? Tunatizama hivi tunaona chapa yetu ni Simba.
Chapa pale.
Chapa pale ni ile Sunderland yenyewe, chapa yenyewe ni Simba. Kaambia kwa nini tusiende kwenye Simba Sports Club? Kwa hiyo tukakubaliana pale, tangu siku hiyo ikaanza kuwa ni Simba Sports Club. Tukaitangaza officially, tukairegister.
Mwaka gani huo?
Hiyo ilikuwa kwenye mwisho wa 69 kwenda 70. Ndio miaka hiyo. Kwa hiyo tukaanza na nani yetu ya Simba Sports Club. Nafikiri ni kama sikosei.
Na maswala sasa hapo, unajua ukishabadili jina kuna mambo ya kupitia serikalini, yaliendaje?
Wakati ule ilikuwa ni wepesi tu. Mimi kama katibu pale nachukua documents zetu na mambo tuliyofanya, unapeleka site wana approve, unapeleka zako nani serikalini. Na ilikuwa hakuna matatizo. Na kabisa, sio kama sasa. Sasa hivi kuna matatizo makubwa sana.
Sasa. Na sasa tuzungumzie sasa, Simba imezaliwa kutoka kwenye Sunderland, sasa imeingia kwenye Simba. Nadhani hapo kuna mambo ambayo yametokea, kuna mambo ya udhamini hapo ndo mambo mengine yamekuja hapo mpaka wewe ukapata nafasi ya kuingia kwenye baraza hilo la wadhamini wa klabu hii kubwa na kongwe nchini. Ehe, hapo ilikuwaje?
Unajua wakati ule baraza la wazee na wadhamini walikuwa wanakutana mara kwa mara. Kwa hiyo walikutana na waka appoint jina langu kwamba niwe mmoja katika wadhamini wa klabu ya hasa wakati huo niko kijana.
Wakati huo uko mdogo kabisa ukilinganisha na wenzako.
Hapana, nikiwa kijana mzuri mzuri kabisa, wala sio kama sasa nimebobea. Kwa hiyo wakaliingiza jina langu na likapelekwa kunakohusika, likapita. Kwa hiyo tangu siku hizo mimi ni mdhamini wa klabu ya Simba.
Tangu siku hizo mlikuwa watu wangapi mpaka hivi sasa?
Tulikuwa mimi, Hamisi Ali Kilomoni, Ramesh Pateli, Abdulwahab Abasi na mzee marehemu sasa hivi, kwani namsahau maskini, namsahau bwana, na Haji kichwani.
Mlikuwa watu wanne.
Wanne.
Nyinyi ndio mlianguka saini pale.
Na ukiitizama kwenye ile nani register ya nani barua iliyotoka kwenye wizarani utakuta hayo majina mane yapo.
Ndio mkaanguka saini kwamba nyinyi ndio sasa baraza la wadhamini.
Baraza la wadhamini.
Ni vigezo gani ambavyo labda vilitumika kwa viongozi kuwachagua nyinyi?
Mimi sijui, lakini nafikiri
Busara, uwezo, utendaji.
walitazama, nafikiri muhimu ni kwamba kuona kwamba huyu mtu ana uwezo, busara, sio uwezo wa pesa, uwezo wa akili, mwenye busara, na mtiifu kwa klabu yake na mwaminifu.
Okay. Hapa katikati ikaja ikabadilika kidogo, aliyekuwa mwenyekiti wa baraza hilo la wadhamini ikatokea ukapata nafasi hiyo wewe, hii ilikuwaje?
Mzee Abdulwahab Abasi alikuwa kidogo amefikisha umri mkubwa sana na akawa anaugua ugua, ndipo akaitisha kikao cha baraza la wadhamini yeye mwenyewe na pamoja na baraza la wazee.
Yeye mwenyewe.
Naona alipoitisha akazungumza kwamba jamani, mimi naona kidogo hali yangu ni dhaifu hali, kwa hiyo mimi nafikiri tumchague nani mwenyekiti mwingine kati ya sisi. Ndipo nilipopata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la wazee, baraza la wadhamini.
Katika historia inaonyesha kwamba miongoni mwa watu ambao bado wapo hai kwenye baraza hili kuna mzee kikongwe mwenye umri wa zaidi ya miaka 100 na
Abdulwahab Abbas.
ana takriban miaka mingapi?
Yule mzee ni over 100.
Anaweza kuwa 140, 150, I don't know. Lakini yuko over 100.
Na yupo hai.
Yuko hai kabisa. Hivi sasa kaenda tu Ulaya kwa sababu ana watoto wake kule wanakwenda kumfanyia service, kumtibia tibia.
Na ni miongoni mwa wazee wa baraza la wadhamini.
Yeye ni mwenyewe hasa baraza la wadhamini. Alafu huyu ni very, very senior to us kwa sababu wakati mimi nafanya shughuli hizi, huyu mwenzangu kishapitia nani kwenye nafasi ya wenye kiti wa club. Kabla hajaingia kwenye udhamini, yeye alikuwa mwenye nani ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Na namna gani inaweza kumfanya mtu akaondoka kwenye nafasi hiyo ya baraza la wadhamini? Ni vitu gani ambavyo, kuna vitu viwili vitatu vinne ambavyo
Kuna vitu kama vinne hivi au vitatu. Kwanza mtu kuondoka augue kichaa, ahame mji au nchi, au aresign mwenyewe, ama awe amefanya kosa ambalo litamfunga kama la wizi na makosa yale makubwa ambayo matokeo yake linaweza likamfunga au amefungwa. Haya ndio mambo manne ambayo yanaweza kumtoa mtu kwenye udhamini.
Lakini kupitia mfano vikao vikuu tuseme vya mwaka vya klabu ama mtu binafsi, hivi vitu haviwezi kumtoa mtu kwenye baraza hilo.
Hii ni sheria ya serikali ndio iliyotunga mambo haya. Kwa hiyo klabu hazina uwezo wa kufanya hiyo kitu. Zina uwezo tu pale huyu mtu amefanya hayo manne yaliyozungumzwa.
Okay, kwa hiyo ndani ya mambo haya manne ndio anaweza kumfanya mtu akatoka kwenye hizo nafasi.
Sawa. Hiyo sawa kabisa.
Okay, na hebu
Ndio sheria ya udhamini hiyo.
ngoja nimalize kipande.
Ndio sheria ya udhamini inapokwenda.
Okay, maana tumezungumza historia yako ndani ya klabu ulivyoingia, umetoka kwenye nafasi ya mchezaji timu B ukaja timu A, ukatoka kwenye nafasi ya timu A ukapata nafasi ya katibu msaidizi, lakini ukiwa mchezaji umepita hatua zote hizo mpaka wakaja wakaamua kukuteua ukaingia kwenye nafasi hiyo baraza la wadhamini, ingawaje wapo wengine ambao mnashirikiana nao. Nadhani sasa tumefika sehemu kubwa ama sehemu kubwa ya mazungumzo yetu. Tuzungumzie, kuna watu wanasema, unajua tena Simba na Yanga ni timu ambazo zinataniana, zina masihara mengi, wanatupia na maneno yale ya matani kwamba bwana bwana nyie nini bwana. Hivi kuna msichana anaitwa Doki, ni msichana ambaye chipukizi naye mchekeshaji, lakini pia ni mtangazaji, anataniana na watu wa Simba pia kwamba bwana mzee Kilomoni ndio mzee ambaye ana hati ya Simba, sijui na nani, yale matani hapa na pale. Lakini kwa sababu ni interview ya kufahamu historia yako kinaga ubaga ndani ya klabu ya Simba, basi ni vyema tukazungumzia na hili pia ili kufahamu ni kweli hati ya Simba ipo ndani ya kabati lako.
Hiyo siwezi kuruka, hiyo ni ukweli. Hati ya klabu ya Simba ya majengo lile kubwa iko mikononi mwangu. Na ipo ni kwa sababu mimi ni mdhamini wa klabu ya Simba na tena nilikuwa mwenyekiti wa klabu ya wanani wa wadhamini, ndio maana iko kwangu.
Kuna usumbufu wote ambao labda umejitokeza toka uwe nayo, labda kuna watu wanakuja wanataka labda hiki na hiki?
Haya usumbufu umetokea sana kwa sababu washakuja hapa wakawa wanataka niwape hati miliki hiyo ya klabu ya Simba. Nikamwambia a hati miliki haitoki kwa wadhamini hata siku moja kokote duniani. Inakuwa chini ya utawala wa wadhamini. Kama mtu atataka labda tumtengenezee photocopy akae nayo. Lakini kwa sababu hii ni hazina ya klabu.
Wazee kama nyie ni watu muhimu ndani ya klabu, mmefanya mambo makubwa kama ulivyoniambia, umeshiriki kucheza mpira wa miguu ndani ya klabu ya Simba, umepitia uongozi kadha wa kadha ndani ya klabu ya Simba, lakini pia mapinduzi ya Simba kutoka sehemu ambayo ilikuwa imepewa tu sehemu ya kukaa Mpaka ikafikia hatua mkaweza kumiliki eneo lenu, mpaka mkamiliki jengo lenu, mpaka hivi sasa mafanikio yote ya Simba yakiwa yanapatikana na wewe ni miongoni mwa watu hao. Ni mtu muhimu sana, mchango wako ndani ya klabu ya Simba, ushauri wako, hili jambo lipoje, hasa katika kipindi ambacho Simba inazungumzia mapinduzi? Tunatoka katika mpira ule wa tuchange bakuli wa kipindi hiko, tunakuja kwenye mpira huu ambao watu ndo wanasema wa kisasa. Mchango wako, mawazo yako, ushauri wako na namna inavyopokelewa ipoje?
Mimi siwezi kwenda kinyume na amri za serikali, kwa sababu serikali ilikishatoa maamuzi yake, unaona, kwa sababu ya hili jambo sio la kwetu sisi peke yetu, ni jambo limepita bungeni likajadiliwa likakubalika. Na limekubalika vipi? Limekubalika 49 kwa wawekezaji, sio mwekezaji, kwa wawekezaji Zaidi ya mmoja, na 51 kwa klabu, wanachama wa klabu yao, wanachama shupavu wa klabu.
Zaidi ya mmoja.
Naona? Na kama ndio hivyo, sasa lazima na sisi tufuate hayo. Hatuwezi kwenda kinyume na maamuzi ya serikali. Sasa mtu akiwa anataka kusema awe yeye peke yake kwenye uongozi si sahihi, kwa sababu serikali imeshapitisha tena bungeni, sio barabarani.
Je, unaungana ama unakubali uwepo wa mchakato huu wa mabadiliko ndani ya klabu?
Huu mchakato unatakiwa kwanza ufike kwetu sisi kama wadhamini. Ni lazima tukae, wao kama wanataka kufanya mchakato wote, tukae tutizame. Sisi tutakapokuwa tunakaa tunatizama, kwa sababu Mo alishakuja hapa na nilimwambia maneno hayo, nilimwambia sisi hatuna matatizo na wewe, lakini kumbuka klabu hizi ni klabu za watu. Kwa hiyo watu ni lazima uone kwamba hawa ni watu wa muhimu. Sasa yeye alichokuwa anatakiwa afanye ilikuwa aje tukae, tutizame, tujadiliane, tuone tunapita uchochoro gani.
Bila shaka unaunga mkono mfumo wa hisa ambao ndio tunasema mfumo wa kisasa.
Hisa ziko nyingi. Hisa zipo na hisa nafuu zipo, na hizo anaweza akazizungumza vizuri katika katibu wangu, anazijua zaidi kuliko mimi. Unaona, lakini hisa zipo za aina nyingi, za aina tatu kubwa za hisa zipo. Kwa hiyo lazima tuingie huko, sio tuingie kwenye hisa ambayo mtu mmoja anatawala kila kitu. Mambo ya michezo haiwi hivyo. Michezo yote inatawaliwa na watu wake.
Kwenye kumaliza mazungumzo yetu, labda kama kuna sehemu ambayo nimesahau kukuuliza na ungependa kuzungumza, nafasi ni yako sasa.
Mimi nafikiri labda nimkaribishe katibu wangu aendelee kuzungumza kuliko mimi. Mimi nimemaliza.
Asante.